Uhali gani ndugu mfuatiliaji wa sports pamoja na update zote za kimichezo kutokea hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Soka TV. Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya, nasi tuko vizuri tukikusogezea habari kemkem za michezo pamoja na taarifa zote zinazoendelea kujiri hapa nyumbani Tanzania kwenye masuala mazima ya kisoka. Na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na familia yetu, tunakuomba uguse maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na habari nyeti za kimichezo kama hizi kila siku. Sasa kwa mujibu wa daktari wa timu ya Young Africans kwenye mojawapo ya mahojiano ambayo tulifanya naye pamoja na akiwa na namaanisha rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, maendeleo pamoja na taarifa mbalimbali za wanamichezo ama wachezaji wa timu ya Young Africans. Kwa taarifa za mmoja mmoja na taarifa ambayo tumeipokea ni kuhusiana na Nickson Kibabage ambaye ni miongoni mwa wachezaji wanaopendwa sana na kukubalika sana katika klabu ya Young Africans. Mchezaji Nickson Kibabage ameweza kupata hitilafu kidogo, hitilafu ambayo kwa namna moja ama nyingine kidogo imeweza kuwashtusha baadhi ya viongozi, lakini pia na baadhi ya mashabiki wa timu ya Young Africans kutokana na uwezo wake pamoja na msaada wake mkubwa katika timu hiyo ya Young Africans, na ndiyo maana wengi wamepatwa kidogo na hofu na kupata wasiwasi kutokana na taarifa hii ambayo imeweza kutolewa ghafla muda huu na daktari wa timu ya Young Africans. Sasa walipokuwa wakifanya mazoezi klabu ya Young Africans, wachezaji wake kiujumla walikuwa wamejiandaa vizuri zaidi kuhakikisha kwamba wanaenda kukabiliana na michezo yao iliyofika mbele. Lakini kwa upande wa mchezaji Nickson Kibabage aliweza kupata hitilafu kidogo ya maumivu ya enka, na hapo daktari amesema inawezekana tukamkosa katika michezo ijayo kwa sababu bado hali yake kidogo enka kidogo ikawa kama inamsumbua sumbua hivi, lakini kutokana na matibabu ambayo yanaendelea tunampa asilimia 50/50, huenda akawepo kwenye michezo ambayo inayokuja ama michezo ijayo, lakini pia huenda akaikosa michezo ifuatayo, lakini pia ya mbele zaidi akaipata. Sasa kikubwa ni kuwa karibu na daktari, nasi tutakusogezea yale yote ambayo daktari atakuwa akiyazungumza na kuyaeleza namna gani ambavyo maendeleo yake yanaendelea. Kikubwa ni kwamba wana Yanga pamoja na mashabiki wote ni muda wa kuweza kuiombea timu ya Young Africans ili iweze kusonga vizuri zaidi, kwa sababu ipo katika piki na inafanya vizuri zaidi, na wachezaji kama wakina Nixon Job ni wachezaji ambao wanategemewa na wachezaji tegemezi sana hapa nyumbani kwenye club ya Young Africans, lakini hata Taifa Stars kwa ujumla. Sasa ni matumaini yangu kwamba umetuelewa na umetupata. Sasa kikubwa ni kusubscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare video hii ili nao iwafikie wadau mbalimbali, lakini pia ni wasaa wako wa kuweza kudondosha komenti, maoni yako pamoja na yale yote ambayo wewe unaona yatakuwa ni sahihi katika ushauri, lakini pia katika namna moja ama nyingine kuitakia heri klabu ya Young Africans ili iweze kupiga hatua zaidi na kuweza kupata makombe, lakini pia na ushindi kuhudumisha kama ilivyokuwa kawaida na ada ya timu ya Young Africans ama Dar es Salaam Yanga Afrika kama wengi walivyozoea kuiita katika namna moja ama namna nyingine. Mimi niseme tu tukutane wakati ujao, kwa sababu taarifa ni nyingi haziishi, na hapa ndipo chimbo pekee la taarifa zote. Kikubwa tu ni kuwa mwanafamilia kwa kusubscribe, lakini pia kulike pamoja na kushare.